Na mtazamaji wa Umela Media, mambo yamekuwa mambo. Michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa Tanzania imezidi kuwa ishara nzuri kwa timu zetu mbili, Simba na Young Africans, kuelekea hatua ya robo fainali. Na sasa upande wa Yanga wenyewe wameshachonga njia. Sasa kabla sija kujuza zaidi kuhusiana na kile ambacho mchambuzi George Ambangile amechambua kuhusiana na mechi ya Yanga na Medeama, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado haujabonyeza, itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa ni kwamba Young Africans wametakata mbele ya Medeama kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa kuwatandika bao 3-0, ikiwa ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi kuelekea msako msako wa kutinga robo fainali. Mara baada ya mtanange huo kutamatika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania George Ambangile binafsi amechambua namna ambavyo ameiona game ya Yanga na Medeama. Wapi Yanga wamepatia, wapi Yanga wamekosea, wapi Medeama wamepatia, wapi wamekosea. Basi kupitia ukurasa wa Instagram George Ambangile ameshusha uwino ambao nami nimeupenda nikaona acha nikusogezee hapa. Anakuambia kwamba total dominance, yani kama ingekuwa mchezo wa boxing basi tungesema Medeama hata punch moja haikufika kwenye uso wa Yanga. Yanga walikuwa bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na kwa aina ya nafasi ambazo walitengeneza na kisha kufunga bao 3-0 ni matokeo yanayodanganya. Msingi mkubwa wa Yanga ulikuwa hapa kwenye position za hawa wachezaji wawili pale Yanga wakiwa na mali, kwa maana ya Kibabage na Mudathir. Maeneo ambayo walikuwa wanasimama wanakuwa hayo maeneo ndio msingi mkubwa. Namba 1, Kibabage anasogea juu zaidi ya uwanja kama winga na Mudathir anatoka ndani na kwenda pembeni kuwa kama winga wa kulia. Ilikuwa na faida gani? Namba 2 ni kuruhusu viungo. Faida ambayo ilikuwepo ni kuruhusu viungo watatu washambuliaji kucheza katikati ya mstari wa kiungo na ulinzi wa Medeama. Hiyo tunaitwa between the lines. Aziz Ki, Max na Pacome ndio sehemu ambazo walikuwa wanapokelea mipira na ilikuwa hatari sana kwa Medeama na ngumu kwao kukabiliana nayo. Faida yake ilikuwa ni kwamba kuwa na wachezaji wako hatari katika maeneo hatari na magumu kuzuia. Maana yake wana option hizi. Nambari 1 ni kupiga golini na kupiga pasi za mwisho kwa Kibabage, Musonda na Mudathir, na pia kwao wao wenyewe kwa wenyewe. Lakini wao kuwa eneo hilo kitu kimoja na kupata pasi sahihi kwa wakati sahihi ni kitu kingine. Hapo ndio anaingia kiungo mwenye kazi hiyo, kwa maana ya Aucho. Anajua sana kupiga pasi za mbele tena na chini chini ambazo zinavunja mstari wa kiungo wa timu pinzani, kwa maana ya line breaking passes. Hali kadhalika nafikiri Medeama ni kama vile walikosa imani kwamba wanaweza kuonesha mamlaka uwanjani na haiba ya kutaka mchezo. Walikuwa slow sana, mipira wanapoteza kirahisi kama kwenye goli la tatu la Yanga. Wanachelewa kufika kwenye mpira. Recovery runs zilikuwa za chini sana, na ukicheza dhidi ya wachezaji wazuri watakupa shida sana. Note number 1, Gamondi alikoch ushindi wa 6-0, lakini wachezaji wameamua kumpa 3-0. Yao Yao Mr. Reliable, performance zake ni nzuri kila ukimwona uwanjani. Job na Bakari walifanya homework yao dhidi ya Soa. Leo walikuwa vizuri tofauti na ilivyokuwa pale Ghana. Pasi za mbele za Aucho ndio msingi kwa Max Pacome na Aziz Ki. Hali kadhalika Pacome, what a player, he's good, he's fire. Mpaka dakika 90 zinatamatika, Yanga Sports bao 3 Medeama 0. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Young Africans wametengeneza njia nzuri kwenye kundi lao ambalo yupo Al Ahly, CR Belouizdad, Young Africans, hali kadhalika Medeama. Yanga wanachohitaji hivi sasa ni kupata ushindi mbele ya CR Belouizdad, huku wakimwombea pindi CR Belouizdad akikutana na Ahly, basi Ahly apate ushindi mnono, huku hiyo itakuwa ni njia rahisi ya wao kwenda robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kiufupi, kwenye kundi lao kila mmoja bado nafasi yake ipo wazi na wanaweza kusonga mbele kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika.